Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa na naendelea kupokea maswali mbalimbali. Swali la leo tunataka tulijibu. Swali hili linasema kwamba namna gani tunaweza tukatumia uzazi wa majira kwa njia ya asili. Namna gani unaweza ukazuia ujauzito kwa njia ya asili? Tunasema uzazi wa majira. Nami na kujibu mimea aina kama tano ambazo zinafanya vizuri sana katika uzazi wa majira ya asili au kwa njia ya asili. Uzazi wa majira ni muhimu ili kulinda afya ya mzazi pamoja na mtoto au watoto. Na pia kuna njia nyingi sana ambazo tena za asili ambazo zinaweza kutumiwa bila kuathiri afya ya muhusika au wewe kuathirika moja kwa moja. Sasa hizi mimea jaribu kutumia alafu utupe majibu. Lakini tahadhari ni kwamba yawezekana zikatofautiana kutokana na mtu na mtu. Kwa wengine inaweza ikafanya kazi vizuri kulingana na hormone, na kwa wengine pia inaweza isifanye kazi vizuri jinsi inavyotakiwa. Lakini ukijaribu vizuri unaweza ukafanya njia ya kwanza, ukaangalia njia nyingine, ukatumia kitu kingine baadaye mpaka pale utakapoona kile ambacho kinakufaa wewe. Mmea namba 1 ni mbegu za nyonyo. Mbegu za nyonyo au tunaita mbegu za mbarika. Mbegu hizi ni nzuri sana katika uzazi wa majira na zinaweza zikakusaidia sana. Unachotakiwa kufanya ni kwamba pale unapomaliza hedhi, yani umemaliza hedhi leo, basi jaribu kumeza punje moja, mbegu moja ya nyonyo ambao ni nzuri. Angalia isiwe imeoza, tafuta nzuri kabisa, alafu meza moja. Kila unapomaliza hedhi meza moja, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka pale utakapohitaji mtoto. Utakapohitaji mtoto utaacha, alafu utakaa mwaka mzima bila kuitumia, alafu utapata ujauzito. Lakini kama hujakaa sawa au kama hujahitaji mtoto, basi kila mwezi baada ya hedhi meza punje moja. Kila mwezi baada ya hedhi meza punje moja. Hii inaweza ikakusaidia sana. Na mmea namba 2 au njia namba 2 ni pamoja na kutumia mbegu za embe. Mbegu za embe. Kwa hivyo nitakuwa utafute mbegu za embe mbichi ambazo hazijaharibiwa au hazijatobolewa na wadudu, alafu unaponda ponda au una blend, inakuwa kama tope fulani, iwe kama uji uji, iwe laini kabisa. Alafu chukua kijiko kidogo au chota uji huo, kijiko kidogo cha sukari, uweke sehemu za siri, unaona, sehemu ya uzazi, unaona, na uweke nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Kwa hivyo baada ya nusu saa nawa vizuri, alafu ingia kwenye tendo la ndoa. Na baada ya tendo la ndoa tena weka ikae dakika 15, alafu unawe. Na mmea namba 3, yani unga mdalasini ambao ni nzuri, utakuwa unatumia ule unga unamumunya mara kwa mara, yani unamumunya ule unga mara kwa mara, unakuwa nayo unamumunya mara kwa mara. Na hili unaweza ukalifanya tu baada ya kujifungua. Kwa hivyo utakuwa unaendelea nayo ndani ya mwezi mzima, unamumunya hivyo, unamumunya hivyo, hii itakusaidia sana. Na baada ya hedhi pia endelea kumumunya huo unga, unakuwa unamumunya mdomoni. Kwa hivyo hii inaenda kufanya usiende hedhini kwa muda wa miezi 15 hadi 20, ambapo itakufanya usiweze kupata ujauzito. Na njia nyingine au mmea nyingine ni pamoja na matumizi au kutumia mnanaa. Mnanaa kwa Kiswahili tunaita mint. Kwa hivyo unachukua mint alafu unachanganya na peppermint. Peppermint kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo ukishachanganya huo mchanganyiko, unavikausha kwenye kivuli vizuri, baadaye unasaga, unapata unga wako laini, alafu unatunza kwenye chupa safi iliyo na mfuniko, na hii inakuwa kama kinga ya mimba. Kwa hivyo utachukua vijiko viwili vya mezani vya mchanganyiko huo, alafu utakoroga kwenye maji ya moto glass moja. Na baada ya kupoa vizuri, unywe dawa hiyo yote nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Kwa hivyo kila unaposhiriki tendo la ndoa inatakiwa unywe nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Kwa hivyo utafanya hivyo mara kwa mara, na ndio maana tumekuambia kwamba itakuwa usage unga wako uweke kwenye chupa vizuri ambayo inakutosha, na mwisho wa siku utakuwa unatumia tu. Na ndugu msikilizaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua njia ya uzazi wa majira kwa njia ya asili kabisa, na hebu jaribu alafu utaona unaangukia wapi. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.